Wachokonozi.
Tunazungumzia kuhusu demokrasia. Ustawi wa nchi nyingi za Kiafrika kwa kutathmini tangu mfumo wa demokrasia umeanza, mfumo huu umekuwa na tija kwa nchi zetu za Kiafrika au inakuwaje kwamba chama kimoja kitoke madarakani kingine kiingie? Generally imekuwa na picha gani kwa Afrika na ustawi wa wananchi kwenye nchi husika? Imekuwaje kwamba ina tija au vipi demokrasia?
Haina tija yoyote.
Kwanza demokrasia ni nini?
Pekile nimesema demokrasia maanake demokratia, yaani wengi wawape nguvu wachache ili wachache waje wakae juu ya wengi.
Hiyo tija yake ikoje sasa?
Watu milioni 20, sili baadaye msije mkarayoti kwamba unatuongoza vibaya.
Yeah.
Tukirayoti unasema si mlinipigia kura jamani, mlinipa mamlaka wenyewe, kwa hiyo heshimuni mamlaka mlionipa. Sijui umenipata?
Okay. Yeah.
Ehe, hiyo ndio politics yani. Politics hizo ni tricks za ni triki za kutawala watu wengi.
Ni triki zilizotumika. Yeah.
Sasa kwa mimi ninavyoona mfumo wa demokrasia kwenye nchi zetu hizi za bara la kizazi cheusi bado haujaleta mafanikio yoyote, kwa sababu sasa imekuwa ni political entrepreneurship, kwamba siasa ya vyama vingi imekuwa ni ujasiriamali.
La. Yeah. Yeah.
Watu wanaanzisha vyama kwa sababu kuna ruzuku, kwa sababu kuna uwezekano wa kwenda bungeni.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi sijaona tija yoyote, kwa sababu kiongozi huyu anaingia na sera zake, huyu anatoka anaingia na sera zake. Lini mtakuwa na maendeleo? Hakuna. Kwa mimi ungeniuliza, ningesema bara letu hili tungeongozana tu kwamba tusiwe hata na vyama vingi, tuwe na chama kimoja, lakini kinachoruhusu watu wengine nao kushika nafasi, alafu tuwe na mikakati tunayoweza kuisimamia kama taifa.
Sasa huyo tuliyemweka akienda kinyume tunamfanyeje sasa?
Tunamtoa, si tuna katiba, tunatengeneza katiba,
Kwa namna ipi
Wachokonozi.
tunamtoa. Na hayo majeshi tunaita majeshi, hizo ndo kazi zake.
za kumchomoa mtu pale?
Kwamba bwana wewe ukizingua jeshi linakutoa. Alafu tunaweka sheria kali kwamba wewe hauingii pale kuwa juu yetu, unaingia kuwa mtumwa wetu, kwamba sisi tumekupa nafasi sasa hivi, nenda usimamie mambo.
Ni mwakilishi.
Kwa hiyo ukizingua tunakuondoa. Simple kama hivyo. Ungeona kama viongozi wa hapa bara hili hawajanyooka. Hawanyooki kwa sababu wametumia janja janja, wakienda kule wanajidai wako juu ya wananchi, alafu nayo majeshi unasema ni majeshi yameshaingia kwenye politics, yanakuwa chini ya mwanasiasa.
Yako chini. Okay.
Kwa hiyo yanaona labda rasilimali zinaibiwa, madini yanaibiwa, ila kwa sababu wote wanakula, wote wanatembelea V8, saa ngapi atakukumbuka wewe?
Okay.
Hawatakumbuka. Anajua yeye akistaafu ana pension, akiugua ana bima, saa ngapi atakukumbuka wewe?
Tuje kwenye siasa ya nchi yetu. Kuna chama kikuu kinaitwa CCM.
Sio chama kikuu, chama kilichowahi kumanipulate watu.
Unaonekana una chuki na CCM.
Wala sina chuki na chama chochote.
Pengine ni mpinzani labda
Mpinzani ni mtu wa aina gani? Mtu yote mwenye uwezo wa kufikiri nchi hii anaitwa mpinzani.
ambaye yuko kinyume yeyote. Kwa hiyo great thinkers wanaofikiri kwenye nchi ni wapinzani, wanaofikiri kinyume na nini?
Wote wote ambao wanashangilia sio wapinzani, wanapenda viongozi. Ila wale ambao wanafikiri wako critical, ambao waligoma kuwa domesticated kwenye akili zao, wanaonekana hawa mbona ni masnichi, hawa wanatakiwa waondoke na watu wasiojulikana.
Yeah. Kwa watu wanaofikiri siku zote wanakosoa mamlaka.
Hawatakiwi,
Kwa hiyo mtu kama wao anaonekana
sio wanakosoa, wanaisaisha mamlaka, wanaikumbusha.
okay, wanaikumbusha.
Alafu kukosolewa sio kitu kibaya, unakumbushwa bwana, maana sio kila kitu utaona wewe. Tunaweza tukakuchagua huko pale, lakini sehemu yako ya akili ya intuition haifanyi kazi.
Yeah.
Kwa hiyo huoni yale ambao wengine wanaona. Kwa hiyo tunakukumbusha bwana, hapa tunapigwa. Alafu kingine bwana, asili ya bara hili ni ya watu wanaolinda rasilimali zetu, sio watu wanaochukua wanaogawa rasilimali zetu.
Wachokonozi.
Ndio maana mimi ni mmoja wa watu ambaye siungi mkono kitu kinaitwa uwekezaji.
Kwa nini?
Siungi mkono kwa sababu mwekezaji haji kukunufaisha wewe, anakuja kukuchuma wewe, anakutumikisha wewe huku anakuchuma ili anufaike yeye.
Anakuja kufanya nini?
Kwa nini tusiwezeshe watu wetu sisi wakaenda kuwekeza wao? Kwa nini wao tuwatafutie ajira? Hatuko ulimwengu wa ajira sasa hivi, hatuko. Watu wanatengeneza masatellite huko, sisi hatuna satellite. Tunawaza eti kuwapa vijana ajira hao.
India wameshusha, wameenda mwezini juzi.
Si unaona tulivyo wapumbavu sisi?
Na India wamejipongeza kwa action walioifanya.
Sisi niambie hata kwenye nani, yani sijui hata chooni si hatuna sehemu tunaenda. Maana hatuna viongozi wale ambao tunasema ni viongozi wenye maono.
Yeah.
Tuna watu ambao wamegawa matshirt wakaingia madarakani, wamegawa supu, wamekusanya watu kwenye mabasi. Sasa huyu mtu atakuwa na vision lini? Maana ni mbinafsi.
Anyway, ulipenda CCM iongoze daima kwa mfumo unaoongozwa sasa hivi? Turudi kwenye tuwe specific kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Mimi sikupenda hata CCM iwepo. Mimi nilipenda TANU iwepo. Nadhani TANU ilikuwa na heshima zaidi kuliko CCM.
Tofauti yake ni nini?
Ukisoma historia ya TANU, TANU walikuwa wanachaguliwa watu.
Mm. Mhm.
Yaani watu. Sio umenipata?
Watu.
Nikisema watu utakuwa unanielewa.
Ndio.
Watu walioshiba vichwa, yaani vichwa vimeshiba, alafu wameshiba utu na uzalendo, yaani wako tayari patriotism.
Mm. Mm. Kuifia nchi.
Wale patriots ambao wako tayari kuifia nchi ndio ilikuwa TANU.
Mm. Mm.
Lakini sasa walipojigeuza tu wakawa Chama cha Mapinduzi, hata wauni wameingia, sina wengine na wafahamu personally.
Mm. Yeah.
Ni wauni tu wanaingia kutafuta nafasi. Ndio maana unaona siku hizi vijana wengi wanaotaka wepesi wa kula wanajiunga CCM, maana anajua atateuliwa.
Mm. Vijana ambao hawataki kuandaa mifumo yao ya kimaisha
Hataki kuandaa mifumo ya maisha. Unajua nikipitia CCM nitapata rahisi kula.
wanaitwa machawa.
Ila nikienda upinzani huko kama nani sijui TLP sijui wapi huko kuna muda wa kula huko ni mbali sana.
Wachokonozi.
Bado.
Kwa hiyo CCM ni moja ya njia ambayo watu wanafuata shortcut ya kula,
Sio wazalendo wa nchi.
sio wazalendo wa nchi kama walivyokuwa TANU. Kwa hiyo mimi ingebaki TANU forever, mimi singekuwa na shida as long as ingesimamia misingi iliyokuwepo.
Yeah. Mm. Mm.
Sio umenipata?
Okay.
Ndio maana mimi kati ya nchi zetu hizi za bara hili mimi nampenda sana Kagame sana.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi natamani atawale milele kwa sababu
Kwa nini? Kwa nini? Mm.
anatengeneza maslahi ya taifa lake, taifa lenye nidhamu, taifa lenye maendeleo.
Mm.
Sio umenipata?
Mm. Yeah.
Anajenga taifa lake lifikie kiwango fulani la kutegemewa katika bara hili.
Mm. Mm.
Wakati sisi huku hamna, watu ni porojo tu, propaganda, story, inakupa story, kesho anakupa ile.
Maneno mengi. Mm.
Kwa hatuendi popote. Hatuna bado viongozi wale ambao walikuwa kwenye TANU, hatuna, hawapo.
Hawapo. Wamepotelea wapi? Kifo kimesababisha
Sio kifo, mfumo tu uliobadilika kutoka TANU kwenda CCM, basi Chama cha Mapinduzi tunapindua kila kitu. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza tunaangalia kula,
sio maslahi ya wananchi,
sio maslahi ya nchi, sio wananchi tu, sio heshima ya nchi, tuseme maslahi, heshima ya nchi, heshima ya nchi.
ni nchi, heshima ya nchi.
Wewe unataka kuniambia nchi hii kweli ni ya kuleta Wachina waje watusaidie kutengeneza eti viwanda vya toyo, wakati unasema una VETA? Nchi hii kweli unaleta Mchina ajenge magorofa, alafu una chuo kikuu cha Dar es Salaam una kitengo cha engineering, au wanaosoma hapo wanaenda wapi?
Mm. Mm.
Hicho kitengo kinafanya kazi gani kwenye taifa hili?
Labda ujuzi haujitoshelezi.
Sasa wanakiweka cha nini? Alafu wanahitimisha watu kama wamehitimu engineering ya wapi wakati hawezi kuendesha majengo? Wanasoma business, hawezi kuendesha kampuni inaweza kutengeneza barabara. For what? Ua, ondoa. Tujue tu hizi ni propaganda, maana kama unasomesha mainjinia na huwezi kuwapa barabara watengeneze, unampa Mchina.
Mm. Yeah.
Yaani na kuingiaje akilini? Alafu Mchina haji na material.
Mm.
Material anachukua hapa hapa, sementi, lami, kokoto, udongo hapa hapa.
Hapa hapa ndani.
Yeye ni kukaa tu hivi, kuweka mikono nyuma, kuchuchumaa, kubonyeza simu,
Wachokonozi.
Na cheap laborers ni wa hapa hapa.
basi. Sasa alafu unasema eti unatuletea wawekezaji, utadanganya watu ambao hawana akili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ingekuwa TANU iishi milele, lakini CCM nadhani imekiuka misingi.
Ishi milele. Mm. Unamaanisha au viamini vyama vya upinzani ambavyo vina criticize CCM?
Nchi hii hamna upinzani, wale ni wapiga dili tu, wale ni wachezeshaji.
Kwa nini?
Nishakwambia hivi, inaitwa gov on mental, wachezesha akili.
Sasa wewe utakuwa upande gani?
Mimi nitakaa upande wa watu wenye akili timamu.
Sio Chadema wala CCM.
Chadema ni nini kwanza? Wale wale ni wauni, ni wauni tu.
Ni chama cha maendeleo.
Chama cha Maendeleo wapi umeona wakiandamana kufanya maendeleo?
Na
Ukiniambia Chadema ni chama cha maendeleo, CCM ukiangalia wana miradi, wana viwanja vya mipira, wana makaoshi hapa Arusha, wana kaoshi kule Levolosi, kwani Chadema wamezuiwa na nani?
walihozi mapema pengine hivyo vitu. Pengine chama ambacho hakijaingia madarakani
Kwa hiyo kikiingia ndio kiibe kijenge, si kina maendeleo kuliko kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni za kuhamasisha sijui vitu gani.
hapo hapo sasa.
Kwa nini usizunguke nchi nzima kujenga vituo vya kusaidia vijana maendeleo ya kiuchumi? Maendeleo ni mdomo.
Wachokonozi.